Free education. Amesema bunge imesema hakuna pesa za kufanya free education. Amesema wazazi waanze kulipa shule. Sijui sasa kama watu wa 10 bila breki wao hatakuwa wanalipa juu wako ndani ya serikali. Lakini bora nataka hii ujumbe iwafikie kwamba CS Mbadi Mjaluo wenyu amesema shule zimekuwa affordable, lazima mlipe, mpende msipende. Hakuna pesa za kufund shule. Unajua Uhuru na Kibaki walikuwa kabila sana, walikuwa wamefanya free education Mount Kenya peke yake. That's why wanatoa hiyo free education juu ni watu wa Mount Kenya walikuwa wamepewa hiyo free education peke yake. Sasa iwe 10 bila breki, iwe 40 bila breki, iwe 60 bila breki, bora sisi ni one term, na tukilipa shule pia watu wa 40 bila breki watakuwa wanalipa shule, kwani iko maneno ingine?
Kasongo, through the advice of Sudi and Farouk, has interfered with the university education financing model. Universities are not getting any funding from government because all the money has been diverted into useless programs. And instead of focusing on education, he is focusing on things that cannot help Kenya. Building state houses and state lodges. How can that help Kenya? You know? How can that help Kenya? And that is why we are saying that this one-term movement has nothing to do with Riggy G. It is a decision that has made by the people of Kenya and is actually the public mood. People do not even want to hear about who will be president. They don't actually care.
Kibaki aliwaletea free education. Kibaki for 10 years watoto wakawa wanasoma, akafanya universities affordable hata kwa watu maskini. Uhuru Kenyatta akaja akafanya the same thing kwa mambo ya education. Hao ni presidents kutoka kwa Kikuyu Nation. Mnasemanga tuache ukabila, lakini lazima tukumbushane. Na nilishawaambia hapa nyuma, Kikuyu presidency ndio imetoa hii Kenya kwa giza ikaleta kwa mwangaza. Saa hii Ruto ndio huyo anawaambia mambo na education, kila mtu apambane na hali yake. Kitu tunakumbuka nayo Moi kwa miaka yake 24 ya leadership kwa mambo ya education ni maziwa ya Nyayo peke yake. Maziwa tu. Yenye labda hata alikuwa anaenda Bungadi pale kukamua zebras na buffalo na ndovu. Mnywe mkisema baba mtukufu rais, asante kwa maziwa, na sio nakunywa maziwa ya ndovu. Na hatujui hiyo tu ndio kitu tunakumbuka nao Moi kwa upande wa education. Sasa Ruto ndio anasema nini? Mambo ya elimu kila mtu apambane na hali yake. Lakini ukiambia watu kama ndugu zangu Waluo, hii serikali haifai, wanakuambia until Baba gives us direction. Direction. Otieno, hii serikali itafanya ufe njaa. We are still waiting for Baba to give us direction. Otieno, hii serikali imefanya university sasa kwenda ni ngumu. We are still waiting for Baba to give us direction. Otieno, hii serikali imefanya hata barabara hakuna. We are still waiting for Baba to give us direction. Otieno, unajua hata hizi SHA hazifanyi, ukiwa mgonjwa utapata shida. We are still waiting for Baba to give us direction. Utangoja direction, mwisho utakutana na distraction. Kwa sababu hii serikali haifai. Na sasa my question is, sasa vile government imesema education, kila mtu apambane na hali yake. Ni watoto wa Kikuyu peke yake ndio wataumia? Juu mnasema you are on a revenge mission ya kupunish wa Kikuyu. So watoto wa Kikuyu sasa ndio watapata shida kwa mambo ya elimu. Watoto wote wengine wa Luos, education is affordable. Si ndio? Kwa sababu hata expert wenu mwenyewe Mbadi ndiye alisema mambo ya shule ni kama kinaumana. Expert kutoka Nyanza. Lakini Luos are still at the corner saying we are still waiting for Baba to give us direction. Direction. Mnangojea. Wakati Baba ameshiba nti, mnangoja direction. Keep waiting. I'm telling you, your mission to punish Kikuyus will turn on you and it will hurt you more than it will hurt the Kikuyus. Keep waiting for direction.
Jioni ya leo serikali inasema haiwezi kufadhili elimu ya bure kwa shule za msingi na upili kwani bajeti yake haitoshi. Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi akisema kuwa mzigo ni mkubwa kwa serikali kufadhili kiwango kamili cha ruzuku ilhali bajeti ni finyu na matumizi yake ni mengi. Mbadi alikuwa akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kwenye hatua ambayo huenda ikawalazimu wazazi kubeba mzigo zaidi wa elimu.
Hey guys, yani niko too pissed off. Hata swali tu kidogo nauliza Kasongo, do you care if Kenya cannot sustain free education anymore? Cause Treasury Mbadi ndo amesema. We are like now we are back to 20 years ago, Moi era. Cause hata at least Moi era, hata kama kuwa free education walikuwa nakunywa maziwa ya Moi. Sa Kibaki akakuja na idea of free education. Uhuru akaiongezea 5 billion waiver. And we are expecting Ruto angetoa hata around 10 billion ndio ikuwe fully sustained for free education. But instead, Treasury Cabinet Secretary huyu John Mbadi has announced that the government no longer afford to provide free primary education and secondary education. Are we not doomed? Sasa hata watu wa kumi bila brain, hebu tu wakuja justify issue. Now we are coming out from free education to no longer having free education. That is crumbling, yani hiyo ni kuua education kabisa. Now education is gone. We are done.
As a beneficiary of free education, as a Kenyan, I am saddened kusikia that we might be seeing the end of free education. And this sucks because as it stands, with free education, kuna wazazi bado hawawezi peleka watoto shule as it stands. And then urudi uongeze pesa ya hao wazazi waende shule, watoto waende shule, sorry. What will the state of our education system look like 2 years before this man leaves office? Because if we are having a conversation about cutting down on something as essential as education, what is stopping them from saying that, if 3-4 months from now, zile pesa zote zimelipwa kwa SHA, NHIF, whatever, zile pesa zote zimekuwa in SHA and all that, hazionekani vile za e-Citizen hazijakuwa zikiingia kwa treasury. We are literally seeing the downfall of our economy as it stands, because ukiangalia direction yenye tumechukua kuanzia kwa education kufika kwa health kufika kwa something as simple as sports, a whole fucking stadium ina cost sijui how many billion, na hata sio world class, it's just another stupid stadium hapa. You really wonder what is wrong with these people. And yani unafikiria mtu ni the devil's spawn until you realize even the devil is ashamed of them. Why take away free education? Why even, mbona hata mguze, hata kama utaniambia now imereduce sijui from 20 something thousand to 16,000 per student. That is a very big margin for a parent who cannot already afford, mwenye hawezi afford hiyo free education as it stands before mwanze kukata. It really sucks and it really breaks my heart as a Kenyan because it's just unfair. We are paying taxes overly, by the way. As a people, we are compliant. As citizens, we are compliant citizens. Because the only thing a citizen needs to do, obey the law, pay taxes, vote. We've done that. And we are pushing and building the economy. They take our money, borrow against it, live large, throw us a bone here and there. Tao mbili na piano mama wanagawana sijui mara ngapi. Literally, they're taking us for dogs. They're taking us for dogs. It's not fair. It's not fair.